Ninayo na HIV. Nile nimeicontrol. I decided to take charge of it. Just be careful people out here, na msipime na macho. By the way, hii ni kitu huwa nasema kila mara. Wacheni kupima watu na macho. Eti msichana ako na nyash, amebeba, ana glow, huyu hakai kuwa nayo. HIV haijiandiki hapa. Leo hii ukipatana na msichana, tuseme umepatana naye places kama hizo clubs, sijui mtu humjui vizuri na hamja test, usimwambie eti kesho tunaenda kutest.
Naam.
Atameza painkillers.
Alright, karibu sana mama. Mambo?
Poa.
Unakaa fresh, unajua hivyo?
Asante.
Yaani mpaka una smile, mbona una smile hivi vyote mama?
Woi, ni God.
Nini nakupea hope mpaka unakuwa furaha? Hakuna siku yenye tushaiongea ukakosa kucheka. Why?
Hii maisha ni ngumu tayari. Sasa ukikatana makasiriko utazeeka haraka. So shukuru Mungu kwa uhai, be happy, jipende, kaa vizuri. Yeah.
Nikuulize, are you dating?
No.
Maybe before tuanze, nini nakufanya unakaa fit hivyo? Nini nakufanya skin yako inakaa glowing hivyo?
Maji ya chumvi pia inachangia.
Ah! Unataka kusema nibebe maji ya chumvi nikitoka Mombasa?
Bebana nayo ukirudi Nairobi, bebana na maji ya chumvi.
Sure?
Yeah.
So jisikie uko nyumbani, right?
Asante.
So kwa mwenye anakutazama nataka kuweza kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ya maisha inaanzia wapi mama? Karibu.
Okay, majina naitwa Nancy Bosibori.
Angoa. Nancy who?
Bosi.
Na mimi nilikuwa nafikiri uniambie naitwa Nancy Katitu. I thought you are a Kamba.
So many people mistake me for a Kamba, by the way. Sijui kwa nini.
You are not a Kamba.
Sijui kwa nini.
Hello?
Mimi ni dada Kembarambamba. Sasa niko karibu kuruka huko juu ya mnazi.
Oh no.
Chunga nisikurukie.
Oh no. But anyway, here we don't have tribes.
Yeah.
Sisi ni wa Kenya. Alright?
Yeah.
So Bosibori. Bosi. Alright. Safari ya maisha inaanzia wapi?
Okay, safari ya maisha inaanzia okay, vitu vilianza kuenda haywire when mom left. Mom alituacha 2008, na si ile kutuacha eti ya kupass. Aliamka one morning aka knock on my bedroom door akaniambia, "Nancy, naenda sokoni alafu nitakuja." As usual, that was her usual routine because alikuwa businesswoman. So ilikuwa 5 aka knock tu, alikuwa anaraukaga anaenda soko analeta fruits zake, alete vitu vya soko soko auze hapo hapo nyumbani. Sisi tumezaliwa Nairobi, tukalelewa Nairobi, tukajenga huko, so boma yetu tumekulia huko. So mom alikuwa anafanya biashara zake hapo hapo nyumbani. So that day it was just like any other normal day.
Yeah.
But sasa surprisingly alienda, tukasema tumsubiri yarudi, mpaka saa hii we are still waiting.
Eh?
16 years later, yes. 16, 17 years.
Hamjui? Hajaitokea?
No. Simu yake ilienda off, tukamsubiri hakurudi, tukatry kumtrace, kumtafuta everywhere.
Mmetafuta na police stations?
Yeah, tulienda police station, tukaulizia ulizia kwao nini, kama kuna mtu maybe hata ako na anything about her, at least tupate ile closure, but hatujaifanikiwa.
Oh yeah, pole.
Asante.
It's okay. So wakati unasema kwamba wakati mama alitoweka ndio masaibu ilianza kupanda, je, ni masaibu gani ambayo ulianza kupitia ndani?
Okay. Kwetu mimi ndo first born na wadogo zangu wanne, three boys and one girl. So one fateful night kwetu kulivamiwa. Okay, before vile mama aliondoka, dad naye aliondoka nyumbani, akaoa, akamove na mkewe kando, akaenda some distance from our home.
So hao watu walikuja nyumbani wakijua tu kabisa hakuna watu, ni watu before mtu aje anakustudy mwanzo, akajua hapa ni hao watoto peke yao wako. So after stealing whatever they wanted to steal, imagine waliamua tu waanguke na mimi. I was 17, I was a virgin. Babangu ni askari, alikuwa amenieka hivi. So I was a virgin, sikuwa nataka mambo ya wanaume. Sasa hapa watu wawili wameingia wameiba, ndo hao wanajiforce on me at 17, two grown up men. Wakanifanyia vile walinifanyia. I couldn't scream, walikuwa wamenijaza cotton kwa mdomo. My brothers were still sleeping, wajua walikuwa wadogo bado. They were sleeping in the other room. Alafu mi nilikuwa kwa room yangu na dadangu, juu tulikuwa na girls room na boys room. Dadangu alikuwa 5 years by then. So hata ni bahati ya Mungu tu hawakugusa dadangu. Wakajiforce on because it wasn't easy. It was just bad. I was traumatized for years, for so many years.
Pole.
Yani hiyo kitu hata nikikumbuka hadi wa leo, hiyo picha hiyo, it's so traumatizing, but nashukuru Mungu this far God has been with me na ametumia hiyo story yangu at least ku talk to people, kuwasaidia.
Okay.
Yani story yangu ambayo ilikuwa iniue imekuja kuwa something good. I'm talking to people, people are appreciating nini nini hivyo. Yeah.
Wait, before tuende sana, turudi hapo kwa nyumba, wakati ambao miaka 17 ulikuwa unajielewa.
Yeah.
Wakati hili tendo au hiki kitendo kilikufanyikia, what happened next?
Okay. After the incident ilipita, nilikaa hapo kwa hiyo room for 5 days. Singeweza kuinuka hapo kutembea, walikuwa wamenirarua, literally kunirarua. Nikakaa hapo 5 days, sikuwa na simu, singepigia anybody. Ndo after the fifth day ndo nikaweza kucrawl, nikajitoa nje, at least nika seek help. So kumbe ningekuwa na mtu hapo karibu, mtu mzima, ama at least kungekuwa tu na mtu anaweza ni advice, ningejikokota tu immediately niende hospitalini and maybe I would have been saved. So later on it was discovered hao watu waliniambukiza HIV.
Halo, pole. Hebu turudi hapa kwa nyumba. 5 days in the house. No one is checking on you.
No. Dad alikuwa ametudesert.
Okay. When you crawled, ulienda mpaka wapi?
Nilitoka tu hapo nje nikaomba simu, nikapigia auntie yangu, alikuwa Ruiru. Alikuwa anaishi Ruiru, that was the closest aunt tulikuwa naye. Nikampigia na alivyosikia tu sauti yangu na sound distressed, akakuja. Ndo at least nikamwelezea, akanikimbiza hospitali, but they just gave me hizo painkillers nini nini, they cleaned me up, but unfortunately nilikuwa nishakuwa infected, but hiyo ilikuja kujulikana 6 months later. HIV haionekani instantly.
Tell us, how did you withstand wakati unaambiwa kwamba umepata virusi? Na kumbuka kwamba miaka 17 hujailala na mwanaume yoyote, ndio mara yako ya kwanza. Uliwezaje kukuwa na self esteem mpaka saizi tunakuona ukiwa hivi? Hebu tupe hiyo journey, ilikuwaje after sasa umeambiwa kwamba uko na virusi, safari inaanzia wapi? Uliji accept aje?
Kujiaccept haikuwa rahisi. It was not easy. Mi nilijaribu kujiua mara tatu. I just wanted to die. Niliona yani hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwangu after whatever had happened to me. Because, okay, to me HIV was a death sentence.
And at 17 sikuona vile nitaweza kugrow, nitaishi niishi for what, who will I be living for? I wanted to continue studying, but nikawa najiuliza, who will I be studying for? Hata nikifanya kazi, who will I be working for? Yani hata kwanza niliona hata kazi sitaweza kufanya chochote juu nilijiona tu mi tayari nishakufa. Nilijiona tu mi ni mfu tayari. So niliona there's no life, there's no life after hiyo death sentence, after kuambiwa uko positive. Niliona there's no life. So I just wanted to die.
When you say you try like three times kufanya suicidal, kujitoa uhai, maybe tueleze ya kwanza ulifanya nini, ya pili, ya tatu.
Ya kwanza nilienda kwa Super Highway Thika Road. I went past, nilisimama tu hapo zile gari zipite tu na mimi tu, zipite tu na mimi tu hivyo, iwe ni a case of hiyo hit and run hivyo, but I guess mwenye nilijirusha mbele yake alikuwa extra careful, so alitoka tu akanisongeza kando, akaanza what is wrong blah blah blah. Singemwelezea juu hiyo time hata singeweza kuongea hiyo story vile naongea hivi, so nikaenda tu home. The second time I tried kujirusha kwa bridge, but nilianza kuogopa tena juu nao kufa, hata ile gari ingepita na mimi juu sasa nao kujirusha, nikashindwa tu. The third time nikatry kunywa rat and rat.
Unajifungia kwa nyumba ama unafanyaje sasa Reverend?
Nilijifungia tu nikanunua rat and rat. Ile huwa imechorwa hapo panya amekauka, amechorwa picha hapo, amekula hiyo chakula umemwekea poison akakauka.
Yes. Yes.
But now kitu ikaniambia tu nilikuwa nishaikoroga kabisa, nikashindwa hiyo harufu hiyo, nikashindwa, nikachana nayo.
Now that is three times trying kujitoa uhai. How did you, okay, mafriends wako walijua kwamba kitu fulani imekufanyikia?
No,
Ulishaiwaopenia ukawaambia hiyo time sasa? Uliwaopenia ukawaambia, "Eh, manzee, mi wasee bwana walinidandia wakanifanyia hivi na hivi manzee, na niko hivi na hivi." Did you try to share with anyone?
nilikuja ku open up 4 years later.
Hii ya juzi. Hii miaka eh.
No, it happened in 2010.
So 2010, 2011, 2012, 2013 ndio ulikuja ukafunguka.
Yeah.
Wakati Buda alisikia kwamba ama wakati your siblings walisikia kwamba uko is it infected, eh?
Infected, yeah.
Infected. Walichukuliaje?
Okay, mwanzo hiyo disclosure si mi mwenyewe nilidisclose at first because sikujua hata nitaanzia wapi kudisclose because my dad was very very strict. Ni askari na alikuwa very strict, na after mama ametuacha akawa sasa brutal. Yaani sijui huyu mwanamke alimwekea nini, dad akawa hataki kutuona, anatufurusha nyumbani, hataki kutuona kabisa, akawa yani kama mnyama. So singetaka hata ajue, singeweza kudisclose. So one day alichokora chakula ninio bag yangu akapatana na dawa hiyo. The same year, that's when nilikuwa nimeamua kuenda hospitali. Nilijipeleka the same facility yenye nilikuwa diagnosed, nikawambia sasa I'm ready, nimekuja juu sasa nimetry kujiua, nimeshindwa na sitaki ifikie point hii kitu hii HIV ianze kunikula, watu waanze kuona sasa mi niko nayo, nywele zianze kupotea, nianze kuwa na vidonda, nianze kukonda. Nikawambia mi I'm ready, sitaki ifikie hiyo point. So wakanianzisha medication, but si ati nilijiaccept fully, ni ile nilikuwa naogopa kufa, ile kifo nilikuwa nataka nikaiogopa sasa. So ndio hata nikichukua hizo medication nilikuwa simezi vile inafaa, sikuwa nafuatilia, nilikuwa tu niimeze leo nikae, hata naweza kaa one week, hata saa ingine nilikuwa nakaa 3 months simezi, yani ile nimezeka moja niseme ah, hiyo itanisukuma for a while at least sitakaa kama mtu ameninio ako infected. So my dad akaja akapatana nayo, And the way he reacted, I was very surprised by the way. Aliniita kwanza, "Nancy, njoo kidogo, njoo ukae hapa." Nikashindwa, ah, dad ni nini anataka kuniambia? And alikuwa ameka tone ingine soft, sasa si ile tena ya brutal. Kaambia, "Keti hapa, unajua mimi ni babako na you're my daughter, si wewe ndo first born daughter yangu, njoo tuketi, nataka tuongee." So akaitoa ile dawa akaekelea kwa meza. Sijaishtuka hivyo. Akaniuliza, "Ehe, hii dawa nimeichukua kwa bag yako, sorry nime go through your items but nimeipata na nimeenda nao kwa chemist na wamenielezea ni ya ABCD." Hata kuniuliza ulipata vipi, ilifanyikaje, nini nini. Ye alikuwa tu remorseful. For the first time niliona babangu akished a tear because he hadn't been a present dad since mama tuache 2008. He hadn't been a present dad. So I think alianza kuregret, akashindwa vitu ngapi zimehapenia watoto wangu in my absence. Akaniambia, "Usijali." Hiyo ndio the first statement alisema, "My daughter, usijali, there is life after HIV. Nina colleagues wangu tumefanya nao kazi over 30 years na wanameza hii dawa na wanakula vizuri na wana exercise na wako vizuri, hata huwezi jua kama wako nayo. So from now on just make me your friend, nataka niwe close na wewe, nitakushikilia na nitakusaidia kule naweza, juu sitaki nikupoteza."
Pole. So after that, tell us now, ulianza kujikubali sasa aje? Manake kuna mtu anawatch story yako saa hizi na unampea tumaini la maisha kwamba inawezekana. Kumbuka ulipata ukiwa na miaka 17, saa hizi uko na miaka 32 na bado una glow, right? How did you accept? Ukaanza kujikubali, ukarudi kwa maisha yako ya kawaida na kuendelea na maisha yako na vitu ambavyo ulikuwa unafanya.
Okay, hiyo acceptance ya my dad kwanza ndio ilinipea morale, yani ni kama alinipea life.
Hope. Okay.
I had decided, yani nilikuwa nishajiona kama sina life tena because I was alone, sikuwa na mtu naweza share na yeye. Hiyo kitu ilikuwa inanikula tu. So when he accepted me na akaanza kuwa there for me, nikasema aya, kumbe bado naweza pendwa, mzazi wangu anaweza nipenda, anaweza nipenda. I was expecting him anifukuze sasa kabisa, toka kwangu, toka kwangu.
Yes.
Vile aliniweka karibu, alafu akaambia my brothers nao pia nikaona yani wameanza kunipenda, ilinipea life again. I started now living my life. Nikasema hata dunia nzima ikinikataa, as long as
Yes. It's okay. It's okay. Pole sana.
Sikutaka kulia.
It's okay. It's okay. Kasema kwamba dunia mzima ikikukataa, angalau mzazi wangu amenikubali.
Yeah, my family.
Okay.
Yeah.
So dawa wakati umeanza kutumia, saa hiyo ulikuwa umeanza kutumia dawa daily?
Nilikuwa nimeanza kutumia dawa but sasa sikuwa consistent. But now after they accepted me and showed me love, nikaanza kufuatilia medication, nikawa sasa yani niko happy again. Alafu mtu akatokea tu from nowhere akaniambia, Nakupenda. Akataka kunioa.
Ah, la sha. Ehe. Akwambia nakupenda. So sawa, wacha turudi tena highway kidogo. Tumelia tumemaliza. Turudi highway.
Yeah. Eh.
After hii kitu kufanyikia, ulishawahi kuwa na mwanaume mwingine kabla ukuja uambiwe unapendwa?
No. Nilichukia wanaume because this was my first experience and it was so traumatizing.
Yes.
Nilishindwa, hizi ndio vitu watu wanasema wanaenjoy. It's not something I want. Wacha tu nikae peke yangu tu hivyo. Kumbe sikujua the way it was presented ndio ilikuwa mbaya. It was my first time, at least ingekuwa in a good way ningependa, lakini juu it was brutal and it was forceful, it was bad, sikutaka. So huu mwanamume alivyokuja and he was gentle na nika disclose. By the way, I disclosed. Nikamwambia mimi niko hivi na hivi na hivi, and you're not even supposed to be loving me. You're not supposed to be loving me. Just look for somebody else to love because mimi niko HIV positive na wewe uko minus, so there's no way we can be together. Ah, akushtuka. Huyu mwanaume akushtuka, hata nikashangaa, hey, are you positive na unaficha?
Mwanaume aliona mali ni safi, unasema nini?
Nikashindwa, are you positive?
Thinking man.
Are you positive ni ile utaki kudisclose ama ni nini? Mbona uogopi? Mbona ushtuki? Hmm? Nikamwambia hapana, mi nimefanya hizi vitu, nime work for an NGO ya caring for people with HIV, so he was knowledgeable about it and he knew kuna levels, yani he understood, yeah, he understood about HIV na kuna levels zenye ikifika point fulani huwezi infect mwenzako, mtakuwa naye na hata without protection utakuwa umemprotect hata wewe ipatwa nayo, and that's how it happened.
Okay. Different. Eh. Ay, alo. Alo. Eh?
Yeah.
Wacha tukue real tu. Jamaa akakupenda. Mkaamua wazazi, mzazi akaambiwa Buda.
Yes. Yeah.
Akabonga na Buda, akaambia Buda ni aje huyu nguna anambeba. Mzazi akakubali, si ndio? Mkaenda.
Yeah.
Okay?
Dada akaniuliza umemwambia? Nikamwambia eh. Juu dad pia hakutaka mtu anipende na sijamwambia anitese, unaona, ama ikuje ishindikane. So akaniuliza umemwambia? Nikamwambia yes, nimemwambia. Juu hata sijui mbona ananifuata mi siko ready hata for this thing called love. Sitaki, I'm not ready. So but dada akamwambia mwite, mwite muongeleshe, nimuone, tuongee kama wanaume. So wakaongea and the guy was so persistent. Tukaenda hosi, akaona files zangu na yeye akaskriniwa, hana, akaskriniwa kabisa, hana. Haya, akaulizwa, are you sure you want to be with this lady? Akasema eh, I'm sure. Amekuambia kwa ABCD na umeona, si umeona hapa iko hivyo, uko sure bado? Are you still sure? Akasema eh. Akaulizwa tukuweke kwa PrEP, hizo PrEP na PEP, tukuweke kwa hiyo program? Akasema hapana, mi simezi dawa, tukupe condoms. Ah, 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 staki.
Hello. We are listening.
Yeah, so hakutaka hizo dawa na hakutaka protection. Ye, nakumbuka kitu alisema kama iliandikwa eti tutakufa kwa hii njia, haya sawa, lakini zile vitu nimekuwa nikisoma about this disease, if it's true, kuna hiyo discordancy na kuna ile kuishi kama uko undetectable huwezi ambukiza mtu, and I have seen it working, it will work, it will work.
And I will assist you ufike level undetectable na hutaniambukiza hata. So we usijali, we niachie, we usijali, niachie. Tukaanza maisha 2014. We were blessed with a baby 2015 sasa.
Wacha, unatupeleka mbio Nana. Nana, tulia. You're taking us mbio.
Okay.
I want to help somebody. Today kuna mtu ambaye amependa dem ambaye ama amependa chali ambaye ni positive, yani negative. Na hawajui ni aje watafanya ndio mmoja asiaffect mwenzake. Licha ya kwamba inawezekana, right?
Yeah.
Nyinyi ikifika ni wakati wa kufanya tendo lenu la mapenzi kilichokuleta kwenye ndoa,
Yeah.
mlikuwa mnafanya aje ndio mwenzako asiweze kupata hivi virusi?
Okay, mwanzo tuliscreeniwa, niliscreeniwa kuna kitu inaitwa viral load. Kuna kitu inaitwa viral load na kuna CD4 count. Hizi ni terms tu zinauziwa kwa watu wako HIV positive. So viral load ni the amount of virus in my bloodstream. The amount of virus in my bloodstream. So inapimwa. Kuna level inafaa kuwa zero. Kwa undetectable ni iwe zero, yani iwe hata ikipima hii rapid test. Ona mimi ukinipima sasa hii rapid test itakuja minus because I'm undetectable. Na hiyo time tukianza nakumbuka zangu zilikuwa 33.
Rapid ni hii yenye unadunga kwa kidole, wanapima damu, inafinywa, inawekwa kwa nini, alafu inascreeniwa.
Rapid kit ni yes. Yes.
Unasema itatoka?
Negative.
Halo?
Yeah, ninayo na HIV. Nile nimeicontrol. I decided to take charge of it. Niliamua sasa time ya kujinyonga imeisha. Ni mimi sasa nipambane na hii kitu. So nikaanza kujipenda, nikaanza kumeza drugs zangu vizuri, si skip, sifanyi anything. Aya, alafu sinywi pombe, pombe na hizi dawa haziendani. Alafu sirukiruki, mi siko kwa revenge mission, eti nitapeana sijui, no. So yeah, hivyo.
Sawa. So mkiwa pale kwa ndoa yenu,
Yeah.
mambo ni salabulagia, mambo ni titi. Nasema hakuna cha nini, ni mpira, ni mwili kwa mwili.
Mwili kwa mwili, alafu the guy was dirty dirty, alikuwa mtu kwa bedroom.
Ni mtu anajua mchezo. Mbona tufiche tuite kijiko tuiite jembe? Alikuwa mtu anajua mchezo.
Yeah, so ni ule mtu hata wa kuramba sahani.
Ehe.
Yeah.
And even doing all of this thing still ako sawa.
Ako sawa, hajawahi patwa hata na homa hivi, hajawahi patwa na anything, nothing. Yaani ni mtu alikuwa ananipenda, sijaipendwa hivyo Titus.
Na jamaa yeye alikuwa anatumia kitu yote,
No, hakuwa anatumia chochote.
ni wewe ujipange.
Yes. Yeye alikuwa tu ananisaidia kumaintain ile, yani ananipa peace of mind, hanipi stress. Hii kitu haitaki stress, haitaki mtu kila saa kuvurugana. Kuvurugana ni bedroom. Hello.
Halo?
So alikuwa ananipa peace of mind, alafu ananiletea hizo ma fruits fruits. Mi hata sijaitumia supplement, eti supplement sijui dawa hivi. No. Ni kula tu vizuri fruits, veggies, alafu sasa unaona na avoid alcohol, haipitangi kwa koo yangu. So na yeye pia alikuwa si mtu wa kulewa.
Okay.
Alafu kwa hospitali tuliambiwa tusirukeruke, so yeye asiruke na mimi nisiruke, tupendane tu sisi because kuna anaweza enda nje akutane na mbaya kabisa mwenye ako na virusi na zake ziko juu, haja maintain, ailete. Unaona sasa mimi Nini yangu bado iko immunity iko chini. HIV ina affect the immunity ya mtu, unaona, ina affect the immune system. So akienda tu nje apatane sijui na syphilis, apatane sijui na nini huku nje, watu ni wagonjwa Titus, ni vile wasemi, ni vile wasemi. Mimi niliamua tu niseme, nisaidie watu hapa nje, watu ni wa...
You know, Nana, if I put you here today with other ladies, Nana, wanaume 10 watakuangukia. Hata saa hii wanangoja tu namba upeane, hata namba tushaeka hapo kwa ukuta. Saa hii wanataka kutafuta
Oh my God.
wanaume. Mimi sijui shida iko wapi. Hata zenye zimeoza wanapita nazo jamani, shida inakuanga wapi? Mtu amekuambia shida zake zote, wewe unataka tena. But the good thing, Nana, today you've done is umepea mtu mafunzo pale nje. Kuna mtu anaogopa kwamba haezi oa mtu ambaye ako na HIV. Wanafanya ile kitu ambayo inaitwa kudiscriminate, stigma, kwamba ule ako na virusi mimi siwezi kumwoa.
Yeah, stigma. Yeah.
Leo hii unawaambia kwamba inawezekana.
Inawezekana vizuri sana.
Wow.
Mwanzo kuna watu watani watch hapa na tushaipatana hiyo side.
Yes. Okay.
Yeah, maybe before I got married ama after. Juu sasa my beloved aliniacha eventually.
Ngoja.
So kuna watu before hata tukamka hiyo story, kuna watu tushapatana huku nje na wakionaga story zangu wananiuliza kwanza, wanashtuka, wananiambia, "Ah, mbona nimetest na sina, mbona kwani umelipwa? Umelipwa uende udanganye juu hauna." Nauliza, How sure are you ati sina? Mbona unasema nimelipwa kusema hivyo? Uweza lipwa useme kitu kama hicho, mbona wasema hivyo?" Ati ah, mi nashindanga nikijipima na sina, na tulikuwa na wewe for like 2 years sijui nini, yani watu tushaikuwa nao. Nawaambia ni hivyo, hizi vitu nawaambia that ni vile niko undetectable, I cannot transmit, ni ukweli. So at least ingewezekana iti waje wa testify, wangekuja na watani watch na ni vile hawezi kuja waseme, but this thing is very true. Ukiwa tu mwenzako akiwa undetectable hawezi kukuambukiza, hata mshinde mmefanya hilo tendo la ndoa tangu asubuhi hadi usiku wa manane, hamna lolote utapata.
Unajua watu wana believe kwamba anapatana na demu pale kwa club. Wanasema tuende tununue ile, yes.
Rapid test. Yeah.
Wanaenda na test, demu anatoka ako negative, jamaa ako negative.
Negative, yeah.
Sasa ni nini? Kaende kwenda sana.
Katambe katambe. Mwanzo Titus, let me tell you.
Kumbe yes.
Unaona leo hii ukipatana na msichana, tuseme umepatana naye places kama hizo clubs, sijui mtu humjui vizuri na hamja test, usimwambie ati kesho tunaenda kutest, atameza painkillers.
Naam.
Na kama hayuko, yani hata kama viral load yake iko juu, hata kama yeye ni ule wa kuinfect, hayuko undetectable, kama zake ziko active, akishameza hizo painkillers, trust me you, rapid test itaonyesha negative. Na unajua mkishapima hiyo mara ya kwanza, si mtaenda katatamba, utarudi tena kumwambia mtest, si usha test na mkaamini, ukamwamini. So hiyo dawa itakosa kuonyesha, lakini udem she's sick. So we utarudia tu kuenda naye, kuenda naye, kuenda naye, utashtukia ushindwe hii kitu umetoa wapi, uanze kujiuliza maswali, kumbe ni huyu alikutrick akameza hizo dawa.
Ehe. Okay.
Hiyo nini ikawa hidden, hizo painkillers zina hide hiyo virus kuonekana. So wewe unajiamini tu na huyu msichana eti oh, huyu yuko sawa. So utabaki ukijiuliza nilitoa wapi hii kitu, hmm? Watu ni wabaya huku nje, let me tell you. Si kila mtu atakuwa mzuri akuja akuelezee. Juu mimi I always tell people, mimi na protect everybody yani my beloved ones. Siwezi sema ninakupenda alafu nitake kukupea hii kitu, unaona? Siwezi sema nakupenda alafu nitake kukuambukiza because I know how traumatizing it is. Unaona?
Yes.
Mimi vile ilinifanyikia, si unaona vile nilitakata kujua, so siwezi taka niambukize mwingine ako in that situation. Na nyinyi men kwanza mnajiuanga sana, nyinyi hata hamjui kuhandle hizi vitu.
So usiambie mtu unaenda ati kesho kesho tutapima. Ambush that person. Ambush. Juu ukimwambia atameza hizo vitu, wanakujanga pale online wanauliza, ehe, niko na mpoa amesema tuende tuna test kesho, nifanye aje isionekane? Haya, anaambiwa meza headache, meza Panadol, meza sijui mara moja, meza sijui ngapi. Kuna quantity wanaambiwa wameze, but si ati ni sure bet ati ita turn negative, lakini in most cases kama viral load yako haiko juu sana itaonyesha negative, na unaona utakuwa unaua tu kijana wenyewe tu bure tu hivyo.
Yes.
So it's not good, it's not good.
Oh no.
So ukitaka mtu usimwambie, ambush that person, mwambie ehe, baby ndo hii, si leo tujijue, si ati kesho tutapima, utashangaa.
Atakalamba? Oh no.
Yeah.
Let's go back to your marriage.
Yeah.
Mkapata mtoto. Nataka utueleze mtoto wako, je, aliguzwa na hivi virusi au mtoto wako pia yeye ako negative?
Mtoto wangu ni negative. A bouncing handsome baby boy.
Hello.
He'll be turning 10 next month.
Wow.
Sisi ni wale tulizaa mapema.
Okay.
Yeah.
So how did you ulikujaje ndio ukaweza kupata ule mtoto kwamba hakupata vile virusi?
So as I've said, viral load yangu ilikuwa chini, ilikuwa zero, na ikiwa zero imaanisha ati virusi hakuna, ziko lakini haziwezi pimika na hizi, yani zimefichika, they are not active. That's why I was able to have a baby with my partner. Yes, of course ndo mpate mtoto, hakuna kinga mtatumia, si ni kweli?
Naam.
Yeah, and we had been doing it for a year, for over a year. Ni ile tu hatukuwa tunataka mtoto, but when we decided we want a baby, tulienda kwa healthcare practitioner wetu, daktari wangu sasa wa CCC. CCC ni mahali tuna ni comprehensive care. Yeah, something comprehensive care. So tukaenda hapo kwa daktari wangu tukamwambia we are ready for a baby, so hebu tu advice. Akatuangalia, akaniangalia, akaniscreen, akaambia my man, nyie hata mngetakata jana mngekuwa mshapata, juu sasa she's okay, na wewe pia uko sawa, naona viral load yake bado iko chini, yangu sasa iko chini, so we were good to go. Tukapata mtoto. Mtoto nikapewa, mwanamke akiwa pregnant kuna dawa napewa ya kuzuia mtoto. Kuna ile dawa yangu ya kawaida na kuna ya kuzuia mtoto nisimwambukize.
Okay.
So mwanamume yeye hapewi chochote, ye hakuwahi meza chochote. So and when I was due, kuna dawa pia nilipewa ya kupatia mtoto, but since zangu viral load yangu ilikuwa chini, the amount of virus ilikuwa chini kabisa, nikaambiwa naweza nyonyesha mtoto. Titus, mtoto wangu nilimnyonyesha for 2 good years.
Hii kitu inawezekana.
Yes,
Mtoto ulikuwa unampea nini?
ni hiyo tu dawa. Kuna yako kadawa kanaitwa Nevirapine nakapatia, but okay, mtu yoyote ambaye anani watch na anataka ku have a baby, just go to the hospital uscreeniwe, juu kuna mwanamke ataambiwa asinyonyeshe mtoto hata dakika moja. Wanaangalia CD4 count. CD4 count ni kinga, kinga yako iko vipi? Kama kinga iko chini kabisa, inamaanisha viral load yako iko juu, virusi ziko juu. So hapo viral load ikiwa juu alafu CD4 count iko chini, utaambiwa mtoto usijaribu kumnyonyesha, mpe hizi manani hizo. Alafu kuna mwingine ataambiwa mnyonyeshe for only 6 months. Yaani kuna hizo viwango according to huu mwanamke virusi zake ziko vipi. Sijui kama unanielewa.
I'm getting you.
You're getting, yeah.
So unasema jamaa, what happened? What happened ndio akaenda vanish? Akavamos.
We alichotwa na lori na trailer. We, yani tulimove, okay, we met in Nairobi. Tukamove to Mombasa in 2016.
Titus, tulivyokuja Mombasa, my beloved husband aliona vidosho na akaona raha ni nyingi. Unajua Mombasa kuna raha nyingi sana.
Exactly.
So I guess ilimlemea, hakuweza kuihandle hiyo raha, ikawa inamcontrol sasa, akaamua hataki tena marriage.
Okay.
Aliamua tu sitaki marriage.
Aliamka tu siku moja.
That was in 2019. Akasema mi sioni nikiendelea na hii marriage. Naona vile my bachelor friends are enjoying life out here, na mimi nadhani nilikuoa mapema, so naona ni vizuri tukae kando kando, sitaki kushinda nikiulizwa nimelala wapi, ninatembea na nani, ninafanya nini, juu hata alianza kulewa. Yaani alifika tu Mombasa, I think akarealize haya, hii ni dunia ingine na kuna vitu sijafanya, kumbe nilioa mapema. Ebu wacha mi niishi life yangu. So akaingilia ulevi. Sasa hao bachelor friends walikuwa ni watu wa ulevi, wabebane kutoka kazi waende kulewa, hata alale huko. Akaanza kununua wauza nyama, you understand?
Watoto wamelala.
Yeah.
Wauza nyama. Akaanza kununua wauza nyama.
Akaanza kununua wauza nyama.
Kwani mwenye nyama mwenyewe hakuwa anapeana nyama vizuri? Alikuwa anakata vizuri ama hakuwa anakata?
Hey, Titus. Mimi okay, si kujisifu lakini najiaminia, najua kutunza mume wangu. I'm a wife material. And when it comes to the bedroom, tunaweka wokovu kando, tunakuwa
Halo? Nasema mtu wa buchari.
butcher me, finish me.
Nasema nikatie ile ambayo ni flesh nzuri niwekee kwa oven.
Unanikatakata mi. Yeah. So ni tamaa zake tu, si ati nilikuwa ati sim.
Yeah.
Lakini ukiniangalia nakaa kama siezani.
Tutaongea nyuma ya tent.
Anyway, maybe kuna vitu alikuwa anataka kuexplore, mi sijui, but
Yes. And that time ulikuwa na mwili hivi? Were you pretty like this?
Titus, acha kunichocha sana.
Manake sasa umeongeza sana labda. Were you like this that time? Just be honest. Hapa tunaekanga mambo jinsi venye iko, hatufichangi anything.
I've always been chubby. Mi sijai kuwa mwembamba. So yeah, I was still the same chubby chubby, sexy sexy.
Okay. Chubby. Content mkuje pale chubby munieleze pale chini chubby ni nini?
So yani tuseme ni tamaa tu.
Okay.
Ni tamaa tu zilimuingia. Yeah, ni tamaa tu zilimuingia. Alafu kitu ingine, we were age mates. So hata siwezi mblame sana because unajua sisi ladies tuna mature mbele yenu.
Okay.
Tunaweza kuwa tuko age mates, lakini mimi niko 5 years ahead intellectually.
Yeah, true.
Waona? So yeye alipofika huku akashindwa, anataka alale na huyu, kesho huyu, kesho yule.
Yeah, true.
Na unaona tulikuwa tumekataza hizo vitu hospitalini.
No.
So akaanza kuniletea issues za health. Na yes, nikaanza kuwa na complications, ndio nikapata ni hiyo ameanza kutoka toka nje, alafu hii kusema mi sitaki uniulize nilikuwa wapi, nataka tu ni release, nataka tu hakuna vile utaniambia nisilale na watu nataka kulala nao.
Kaanza kuwa na complications, huh?
So nikaona tu akaondoka mwenyewe akaniacha na mtoto.
Mwachilie. Sasa uko na another heartbreak.
Yeah, ili ni heartbreak because I really loved this guy. Mi ni yule mtu nikipenda napenda kabisa, but ilinifanya nikaanza kupeana like ikienda sana 50. 50 nyingine acha nijipende mimi na mtoto wangu. Juu ilinimaliza. True. Yeah. Na alikuwa mtu, unaona ule mtu anakupenda wholeheartedly. Unaona sasa yeye ndo he was the only man ashainipenda na hiyo my condition. Sijui kama unanielewa, because watu wengine nilikuwa nikiwaambia tu hivi nikidisclose wana kemboi.
Wow.
He's the only one who has ever stayed. Ile kustay without pretense, without ati anani sympathize. Juu mimi pia siwezi taka mtu ukae na mimi ati juu ya sympathy. No, ni unipende for who I am.
So alivyoondoka iliniuma sana.
Wow.
Alafu unaona sasa nikaachiwa parenthood peke yangu. I wasn't stable, akawa deadbeat kabisa.
So safari ya kuwa single mama ikaanza
Yeah.
hadi wa sasa.
Yeah.
We have person mwenye ako pale nje na anakuwatch saizi na nataka utupe fix kalenda yako ama utupe schedule yako ama nitasemaje, utupe how your day is ukiamka, nini ambacho unafanya asubuhi ukiamka, maanake kuna mtu saizi ako kwa hali kama yako, na yeye leo mgonjwa, kesho ako sawa, leo mgonjwa, kesho ako sawa. Ni nini nakufanya na una maintain kukuwa na health nzuri kama hii na una manage kutumia dawa at the same time kukula? How do you tell us your day
Okay.
ukiamka asubuhi mpaka jioni?
Okay. Siku yangu huanza mostly 6 on the dot ama like 15 minutes to 6 kama ni weekdays, mtoto akienda shule. So I wake up at 5:45. I say a word of prayer and then nitayarishe mtoto aende shule, then nianze kufanya fanya cleaning, then 8 ikifika niende kufungua kazi yangu. I'm a hairdresser by the way. Ya pages zangu tutazipin watu waone kazi yangu. So at 8 nakuwa nishamaliza kazi zangu za nyumbani juu sina house help, najifanyia kazi zangu mwenyewe, napenda kujifanyia mwenyewe. 8 nikishaenda job nipange pange nini nini, 9 ndo nameza dawa yangu.
9 in the morning?
Yes. So huwa nina kachupa kadogo kazini na nyingine sasa nyumbani, because I wouldn't want to skip my medication for anything. So nimeze dawa yangu 9, then nikae nisubiri wateja. Ikifika jioni mtoto atoke skuli, kama nina kazi, kama nina client tukae hapo na mtoto wangu ama aende nyumbani. Sasa he's a big boy. So unaona ana turn 10 na tunaishi hapo tu karibu na kazini. So jioni tufunge, nina pia msichana ananisaidia kazi hapo saloon. It's just a typical day. Nikifunga jioni niende nipike supper. I love cooking for my family by the way. Yeah. Huwa naambiwa napika vizuri.
Wow. Wow.
So nipikie mtoto wangu, tule, tuombe, tulale.
So how many times do you take dawa?
Once.
Daily?
Yeah.
Na hakuna siku una skip?
No.
Kukula unakula vizuri?
Nakula tu normal food. Ni ile tu bora tu ikuwe balance. Ile tu normal tu.
Ushai kuwa na siku ambao ukatakiwa na ugonjwa labda malaria labda nini ikakufinya sana mpaka ukajikuta umelala uko chini?
Nashukuru Mungu, yani tangu niji accept na nianze hii safari 2014 sijawahi lazwa. Yani hiyo ni kitu nashukuru Mungu. Mi sijawahi lazwa hospitalini, na wale wananijua watatestify. Sijawahi lazwa. Unaona uzuri wa hizi dawa? Unaona ukishajipenda, hizi dawa ziko na, it's very heavy, hizo components zake ni very heavy. Inasaidia mwili. Okay, unasema na glow. Mi sijui kama na glow but
You're glowing mama, you're glowing.
zafanya sasa sijui kama wale wenye wa glow waanze kumeza wa glow, sijui. Anyway, that is just for joke, ni jokes hiyo.
Okay.
So hizo dawa ziko very heavy, so you need to eat well. Mi napenda sima. Napenda sima, hizo mchicha mchicha, ma greens tu, at least food yako isikose tu greens, ka fruit hata kama ni kamoja, maji. Maji sasa ndo kwa wingi. Maji kwa wingi sababu hii dawa usipokunywa maji mengi inaenda ina affect kidneys. Yes, ina affect kidneys, so you need to be drinking a lot of water kuflush hizo toxins zitoke. Yeah. Na kuna siku hata naweza kaa bila kula, bora tu nanywa maji. Yaani mi naishi tu just a normal life. Unless ikifikia ile point yenye lazima ukuwe monitored, yani hiyo viral load ikienda juu, CD4 count iwe chini, yani immunity yako iko chini, Ndo una advisiwa na daktari wako kula hiki, kula hiki, but mimi nashukuru Mungu sijaifikia hapo. Ni kujipenda tu, yani watu tujipende tu. Ukishaingia hii side ya plus, jipende tu. Hiyo ndo the only thing naweza advise, jipende.
Na uaccept.
Yeah, accept. Unajua ukiaccept utajipenda, utataka ukae kama hizo virusi. Kuna zile picha tulikuwa tunaonyeshwa high school, hizo videos, huwezi taka ukae hivyo. So mi nilijiamulia, let me just give hope to people. Na hakuna vile nitakuja hapa kuongea na watu alafu nikae vile nataka nikae hivi hivi, unaona. So kujipenda ni muhimu na uwe msafi, si ati sasa okay. Kuna watu wengi nimeona wakishapatikana na HIV anakuwa reckless, atalala na anybody, akunywe mapombe from morning to night. Kuna watu, ni real story, ni watu nawajua kabisa wanaishio life hawajai accept. So yani huwa nawahurumia sana na huwa nataka niwasaidie, but sasa nashindwa nitawasaidia vipi juu hawajaamua kujipenda. Lazima umake hiyo bold step ndio hata ukisaidika uwe umejisaidia mwanzo. Wapata msichana analala na just any man who buys her two bottles of liquor. Leo atakuwa club fulani anunuliwe pombe tu mbili, huyo mtu atambeba. Yani yeah, anataka aende na as many people as possible, hataki kuanguka peke yake. Juu sasa mtu kama huyo wa kudrink daily, viral load yake iko juu, virus ziko juu, haiwezi kuwa suppressed, haiwezi kuwa undetectable. So huyu ni mtu asha lose hope ya maisha, anataka aende na as many people as possible. So please, mkiwa huku nje, just be careful. Hujui watu wenye mna meet wako kwa mission gani, hujui mtu wako na mission gani, na si kila mtu atakupenda, yani si kila mtu atataka your best interest. Kuna mtu atakuona hivi aseme ah, huyu Titus vile anakaa vizuri hivi, ai, hebu nitamseduce na nitameza hiyo dawa kama ni hizo headaches, huyu lazima nianguke na yeye, hakuna vile ataka hivyo. Si pia mi nilipewa, pia mi naanguka nao, si pia mi nilipewa, si ati nilijiletea, huyu lazima. So just be careful people out here, na msipime na macho. By the way, hii ni kitu huwa nasema kila mara, wacheni kupima watu na macho. Eti huyu msichana ako na nyash, amebeba, ana glow, huyu hakai kuwa nayo. HIV haijiandiki hapa, haijiandiki ati huyu mtapita naye. Hata huwa naona kwa comment section ya my page, nikisha post picha unaona tu mjamaa anasema huyu hata wewe hata na condom siwezi kukula na condom wewe nataka tu hivyo tu. Yaani watu sijui siku hizi hawaogopi HIV, wanaogopa tu cancer, but siwezi taka mtu ajipate kwa hii situation juu ni kusema tu anasema, lakini wakishajipata si wote wataweza kuhandle. So msipime na macho ati oh, huyu akai, huyu akai, eh? Pleasure ya like 5 minutes itafanya uregret life yako yote, because hata kama niko hapa hivi nimeketi na kaa bold na kaa courageous ati sasa nimejipenda ati nimeaccept, it's not easy. Kumeza hizo dawa kila siku si easy, alafu ile rejection tuna facingi hapa nje, it's not easy. Kwanza dating it's very hard, dating it's very hard. So usishangae nikikwambia ati niko single, I've been single since 2020 vile baby daddy aliniacha. It's because ukidisclose tu kwa mtu hivi atajifanya tu amekupenda siku mbili, lakini si easy. Hata siwezi wa blame by the way. Juu hata mimi ningekuwa negative alafu mwenzangu aniambie mi niko plus, hata kama nakupenda siwezi nikarisk, unaona. Na si kila mtu utaweza kumwelimisha umwambie mimi niko undetectable, siwezi nikakupatia hii virusi. It's not easy to accept. So mi kitu naweza sema, msipime watu na macho, just do the test. Enda hosi, screeniwa, msifanye hizi rapid test mtrust. Enda tu hosi, toleweni damu huku huku kwa hii mishipa, hiyo ndio inaonyesha clearly. Na sisemi ati sasa mtuchukie sisi ambao tuko positive. You can live with us and form a very good family. Na yani siku hizi HIV haiui, it doesn't kill. Ni ile mtu asipojitake care, opportunistic infections ndio zinaingia zinaua.
So si ati sasa mtuchukie, pia sisi tuna deserve love. Naona mi nilistay na baby daddy for 7 good years without protection, without any medication, na mpaka wa leo yuko sawa. Titus, I'm telling you, this guy anatakanga kurudi kwa life yangu sana, but alienda akajimess up. Si kwa ubaya, lakini Mungu anisamehe, lakini sasa ukimwangalia yeye ndo anakaa ako positive, not me. Yani alijimess, hizo mapombe alienda akakunywa, akajiharibia life. Sasa hata sijui kama alienda akapatana na mtu ako positive huko nje mwenye hamprotect juu it's such a pity. Mi namhurumia sababu ni bado at the end of the day ni baba mtoto wangu, na siwezi taka even my worst enemy akae vile huyu jamaa anakaa sahi. Huwa anakuja hapo salon kwangu kunililia lilia, but sasa uliniacha ukaenda unalala na everybody, hata ma house helps wangu unalala nao, unanionyesha like vile mimi si mtu, alafu bado unakuja unanililia saa hii juu ulinipea miaka 2 niishi. This guy when he was living, yani alianza tu kiburi, sijui ni nini limuingia, nikaa ni shetani ati mi hata naona tu sasa nikikaa na wewe nitakuwa nakufanyia tu favor, ile love nilikuwa nayo imeisha, mi nataka kuishi life yangu, so sahii itakuwa nakufanyia favor juu sasa we ni mgonjwa. Imagine akaanza kunitajia hizo vitu, something he had never done for all those 7 years. Ati we kwanza we ni mgonjwa na nakupea tu miaka 2, utakufa, tutakuzika. Imagine mtu ambaye alikuwa anasema anakupenda, mtu mlikuwa mnapendana, akanipa 2 years. Eti sasa by 2022 walikuwa wanizike, sijui yeye na nani walikuwa wanizike, na mi nika cancel hizo, nilicancel tu juu Mungu ndiye ako na purpose na future yangu na yes.
Future yako yeye ndio amehold kila kitu yako, right?
Sahi the same person ananililia eti anataka kurudiana na mimi. Sijui sahii amebeba nini kwa mwili, ameisha, amekonda, amekaa vibaya. Mi nakwambia nakaa kama wale watu sasa, kama yeye ndo ako stage 4 ile ya mwisho. Sijui nini ilimhappenia. Nilimforgive, lakini nilimforgive juu siwezi hold grudges, but saa siwezi mkubali. Yeah.
Oh, Nana, it's okay. Pole, lakini I'm happy you're smiling. I'm happy you are who you are. You still look pretty, mama. Still look good.
Thank you.
Still glowing.
Thank you.
Shine. Kipita shine. Keep on shining, okay? Maybe kwa mtu ambaye kwa sasa amepoteza tumaini kwenye maisha, amepata hivi virusi akapoteza tumaini kwa maisha, nataka uweze kumpea tumaini, aweze kujua kwamba bado safari ingali.
Asante. HIV is not the end of life. It's not a death sentence vile nilikuwa nimeiperceive. Yes, ukipatikana nao utaona tu ni mwisho wa maisha, but naomba natamani tu niwe tu hope kwa mtu out there. Unajua tuko hapa kuelimishana, si eti mimi najua kila kitu, but ile kidogo yenye najua na yenye nime experience ndio na try ku bring out here. Yeah, at least we share ideas. Si eti mimi sasa ndio najua kila kitu about HIV. So kama kuna mtu hapa nje ana feel ame lose hope ya maisha, ana feel amefika mwisho, una feel yani there's no meaning to life anymore, you can just contact me. My number, I think it's there on the screen.
Yeah.
Niko
In fact, we want, tumesikia uko na social media.
Yes.
Kwanza turudi, tunataka kusupport. We want to support you.
Thank you, thank you.
My people like supporting. Na wako sure saa hii wanataka kukimbia huko wote.
Thank you.
Nataka wote hao wenye wana watch, wote na wasukuma kwa page yako. Uko na Facebook,
Yes, Nana Nancy.
TikTok,
TikTok Nana Diva 254.
Nana Diva 254.
Yes.
Instagram?
Instagram ni Nancy Nana Diva, sorry. Nana Diva. Watu wengi unijua hapa nje kama Nana. So Facebook ni Nana Nancy. IG Nana Diva Beauty Salon. Hiyo ni mambo yangu ya salon.
TikTok?
TikTok ni Nana Diva 254. Yeah.
Uko YouTube?
Sijaanza content creation.
But you're thinking, eh?
Yeah, I'm thinking about it.
You can do content, don't you know that? You can do content YouTube showing people on how you can handle madawa, Jinsi ya kujiweka fit ukiwa katika hii situation, okay?
Really?
You can do that and I'm here ready to help you, okay?
Oh, wow. Wow. I'll start it. Oh, thank you, thank you.
Or with my team tuko tayari kusubscribe to your channel, okay?
Thank you.
So wacha wase kwanza wakufollow huko, waenda wakusupport.
Yeah.
So I want you give us your number. Hii namba sisi hapa tunapenda kubariki watu. Tunataka kubariki, at the same time tunataka watu wakupigie simu uweze kuwasaidia jinsi ya kujiweka vizuri katika maisha unapojikuta kwamba uko katika hii hali.
Asante.
Na wewe kwanza nimekuona uko mtu mzuri wa kuweza kuwa unaenda sehemu tofauti tofauti kuongelesha vijana, mashule, colleges, campus, kuongelesha vijana.
Wow. Yeah. Oh, wow.
Alright? Tupe nambari yako ya simu.
0725 841 273.
Rudia tena.
0725 841 273.
Majina italeta
Nancy Bosibori.
Nancy Bosibori.
Yes.
Na pole sana Bosi. Pole sana kwa safari ambayo ulipitia na ukaweza kujikubali, and now you are like you.
Asante.
You look good.
Thank you.
Life volai, maisha mazuri. Si ndio?
Asante. And I'm thankful.
Sasa swali la mwisho.
I'm thankful, yeah.
Nana, unafikiria kuoleka tena?
Yeah, it has always been my dream kuwa mke wa mtu.
Kuwa mke wa mtu?
Yes, I have a lot of love to give. I have a lot of love to give.
Oh, single man. Kama unajua utaweza kuhandle Nana, kama unajua utaweza kuwithstand mapenzi. Nana anasema kwamba anatamani sana kuwa, lakini akuwe mtu very correct.
Yeah, mimi ni mtu very straight, so niko single hadi sahi, si ati juu si approachiwi, but of course siwezi kubali just anybody. Watu wengi siku hizi hawako straight. So mimi napenda mtu straight, mtu anajiamini, mtu ako na focus.
Yes.
Mtu ambaye tutajenga maisha, tujenge empire, because mimi huwa na dream big. I dream big.
Okay.
Mimi hii HIV haikuja ati kuni shut down. I dream big. Mi si wa chini. So nataka mtu tutajenga, mtu tutabuild. Watu wengi huku nje si wa kujengana, ni watu wa kuenjoy hiyo pleasure.
Okay.
But sasa after the pleasure, what next?
Yes.
Yeah, what next?
What next?
So kama unajiaminia we pia umeteseka na mapenzi huko nje, nimeteseka Titus.
Mapenzi imekutesa.
Mapenzi imenitesa mpaka nikapatana na ex Mathare. We.
Story for another day.
Ah, story for another day. We, Titus, nimeteseka huku nje. Why? I have suffered.
Oh Nana.
So
Oh Nana. Mapenzi imekuliza.
okay, but okay, it's not like I'm desperate for love. Watu wasinichukulie vibaya.
Yes.
I'm not desperate. And it's not like ati I'm looking. Ni ile huwa naomba Mungu.
Yes.
Hii maisha single mi sijawahi penda. Ni vile mtu ambaye nilikuwa nampenda aliamua kuondoka, aliamua tu hataki marriage, waona.
Okay. Okay.
But mimi ni mtu napenda niwe na mume mmoja, tupendane, tujengane. Nini, what more is to this life? You know, life in itself is so hard.
Wow.
So inataka tu upate mtu ambaye mtapendana, mtunzane, you empower each other, mnainuana, waona. Ukileta shilingi yako tatu na mimi nilete mbili, si imefika tano, si tunajenga? Yeah, si mtu anataka sasa akuje atumie hii shilingi yangu moja. Hao ndio wengi huku Mombasa basi.
Hataki kujituma.
Hataki kujituma, hii yangu shilingi moja ndio anataka. Na huwa naomba Mungu tu aniondolee watu kama hao kwa maisha yangu. Nataka a real man, somebody who knows what he wants in this life. Yeah.
It's okay Nana, tumeweza kusikiza. Asante sana Nana kuweza kukubali kushare na sisi your story. Imekuwa ni story ambayo iko na machungu, iko na furaha, na asante sana pia kuweza kujitolea kuweza kufunza vijana. Alright, umesema nambari ya simu ni?
0725 841 273. 0 Nancy Bosibori.
Umesema italeta jina ni 07
25 841 273.
Nancy Bosi.
Bosibori.
Bosi.
Yeah.
Najua watu sasa mmechukua namba, niko sure kwamba ndio hiyo namba una dial chini, unataka kumpigia umwambie venye atakuja mahali unaishi, venye atakuletea mapenzi mahali utaishi.
Ah.
Shindwe. Achana Bosi.
Na by the way, vile umesema mambo ya kutembea kuongea, me I love talking.
I love sharing my story.
Okay.
Hizi challenges nimepitia, si kila mtu anaweza come hivi boldly aseme, it's not easy.
Yeah.
And going public on HIV is not easy.
Yes.
But yani nafurahi vile ile feedback huwa napata. Unapata mtu ananipigia ananiambia, "Oh, Nana, umenisaidia sana. I was at my lowest. Nilidiagnosiwa na hii HIV nikashindwa nitaambia nani, siwezi ambia hata my family. Niko too distressed, but after seeing your story umenimotivate. Umenimotivate sana. Yani God bless you, just continue doing what you're doing. You're really helping us out here." Na hiyo kitu ndio huwa inanifanya nataka kuongea more. Nataka yani natamani niweze kwenda mashule nini, wazazi, mother to child infection, yani hizi vitu zote mi nimeshapitia.
Wow.
Vile nilipata mtoto wangu akawa hayuko positive, hayo ni maswali huwa naulizwa, how did you do it, blah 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 blah, how did you manage partner wako mkastay na yeye hiyo miaka yote bila yeye kupata. So if you would want to talk to me, just feel free. Mi ni mtu very down to earth, sita kudiscriminate ama ati oh usinisumbue. Vile umeuliza swali nitakujibu, tutaongea, tutaelimishana. Alafu kama mnanitaka nikuje, lakini sasa shida inataka funds. Yeah, but I know God will make a way na nitaweza kutembea. Hii kuongea huwa inanisaidia kuheal, huwa inanisaidia kuheal juu hiyo trauma. Siwezi sema eti nimeheal completely, but vile huwa na get motivated, nasaidia mtu hata kama ni kidogo, inanisaidia na feel yes, maybe God alijua akinipea hii kitu nitaweza kuhandle, unaona, juu si kila mtu anaweza handle. So me sometimes si blame God. Nilikuwa na zile za God, why me, why me, why? But nikaona vile kumbe maybe this was my purpose, niongee, nisaidie one or two people out here wajiaccept, wajipende. Oh, Nana unakaa poa, mbona una smile hivi, umepitia hayo yote na haukai sijui nini. Yeah, na mkaa mnisupport kwa salon ni wasonge. You can go to my pages. I do my work very well, najiaminia. Napenda kazi yangu.
Salon iko wapi?
Hapa tu Bamburi.
Namba ya simu nimeiweka hapa, wapige kama unajua uko Bamburi, uko Mombasa na unataka kumsupport Nana kwa job yake.
Bamburi. Yes. Yeah. Yeah.
Nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapo. Social media zake pia ameweza kuambia majina yake pale TikTok, Facebook, Instagram, zote hizo Nana anapatikana kule. So Nana, naona bahari imejaa.
Yes. Yes.
It's another time to tuseme turus. Na asante sana kuweza kutukaribisha hapa Mombasa.
Yeah.
Imekuwa so amazing. Zidi kufunza vijana, zidi kushikilia vijana mkono.
Asante kwa kuja.
One day taa yako itawaka. Ishaanza kuwashwa bila shaka, ikiwaka hakuna wa kuizima, na tayari ishaanza kuwakia chini ikipanda juu.
Amina. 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 Amina.
To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Nana kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Nana ni mtu ambaye ukimwangalia ni dem supu, dem mrembo, na inaweza, anaweza. And today amekuwa akitupea hadithi ya maisha yake ama historia ya maisha yake, jinsi aliweza kupata vile virusi vya HIV and AIDS, na kupitia kwa hadithi yake bila shaka ameweza kuwafunza jinsi ya kuweza kukaa na vile virusi bila ya kuweza kutransfer au kuweza kuinfect ama ni kuaffect ule mtu mwingine. Hizo vitu mbili, infect na infect, huu ni affect, huu ni sumbua, lakini najua kwamba kwa hadithi yake leo hii ameweza kusaidia, ameweza kutuachia nambari yake ya simu. Ikiwa kwamba unaweza taka kumsupport pale kwenye business yake, unaweza taka kumuuliza maswali yoyote, unaweza taka kusimama naye katika kazi yake, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale kwa ukuta. Chenye nitakuomba tu, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, au show kama hii yake Nana, wacha iweze kutrend. Gonga like, gonga like, virusi vya algorithm viamuke, virushe story mbele, story yake Nana iweze kufunza vijana wengi kwenye nchi yetu ya Kenya na hadi kule nje ya nchi yetu ya Kenya. Si tuseme tukutane kwenye next episode, all the way from Mombasa, nikikwambia kwa heri.